Ameongea hapa mambo ya mpaka. Mimi pia natoka kwa mpaka kule Kenya na Uganda. Tuko na border points zimefunguliwa ya Lwakhakha, ya Malava, ya Busia, ya Suam, zote zinafanya kazi na zinaleta biashara. Hii mpaka yenu mmezungumzia hapa, naenda kuhakikisha rais anatoa oda wamfungulie mpaka mfanye biashara ili muweke pesa kwa mfuko. Pia viongozi wenu, Rais William Ruto amesema hakuna pahali popote katika Kenya itaachwa nyuma. Hizi area za Northern Kenya ambao mlisahauliwa kwa mambo ya barabara, kwa mambo ya maji, kwa mambo ya usalama, kwa mambo ya masomo, kwa mambo ya matibabu, sasa imepewa kipaumbele. SHA iko inasaidia kila mtu. Barabara ya lami inajengwa kutoka kule Isiolo mpaka itafika Mandera kurahisisha mambo yetu. Somalia sasa iko katika East African Community kama mbunge wetu alisema, na hiyo ni kuleta watu wetu pamoja. Mkenya aende Somalia kufanya biashara, Msomalia akuje Kenya kufanya biashara, ili tuunganishe watu wetu tuwe kitu kimoja. Umoja wetu wa Afrika ukileta nchi nane pamoja, kule kwetu tuko na Uganda, tunaingia bila kuulizwa kipande, bila kuulizwa chochote. Hapa Somalia tunataka pia, mbali na mambo ya usalama, mwananchi wa kawaida mwenye ako na amani, mwenye anafanya biashara aweze kuingia kufanya biashara yake na kulisha familia yake.
Sisi we are the second largest economy, but there is nobody who comes back to us kukusaidia. It's the first time tunaona serikali imefika hapa kuangalia mambo yetu. So wanataka wewe upeleke hiyo ujumbe kwa rais, useme hawa watu lazima serikali ikuje hapa kuwaona. Hii mji ina biashara, economy yake depends on the border. It is 40 kilometers to the border and then 50 kilometers to Kismayo Port. This is the main road. Hii border imefungwa. Wanakuomba through you uongee na rais afungue hiyo border ndio watu wafanye hiyo biashara vizuri. Hiyo ndio malalamishi ya pili walikuwa wanaulizana.